Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimetokea kwa upande wa mtu mzima Diamond Platinumz. Bwana Diamond tunafahamu kwamba kuna kipindi alikuwa baada tu ya kuachia EP yake amekuwa na safari za hapa na pale za kwenda nje ya bara la Afrika. Lengo ni kwenda kupromote ile EP yake ya 4, lakini vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea ni kwamba tumemwona akiwa na perform sehemu tofauti tofauti, lakini ana perform kwa audience ya watu wachache sana. Na kwa mujibu wa ABIKubanga amekuja amezungumza akidai kwamba Diamond bwana anadanganya watu, anadai kwamba ameenda kupromote album, kumbe ameenda kufanya show. Lakini pia vile vile anasema kwamba Diamond siku hizi amekuwa anaenda kufanya show katika baa ndogo ndogo mpaka hapa Tanzania, kitu ambacho hapo zamani walikuwa wakimcheka Harmonize kwamba anafanya zile show zake za in the club tour, akiwa anazunguka katika club tofauti tofauti katika mikoa ya Tanzania akiwa ana perform. Watu walikuwa wanamkandia kwamba inakuwaje msanii mkubwa anaenda kuperform katika club. Sasa Diamond pia amekuwa anafanya almost the same thing. Kwa hiyo ABIKubanga amekinotice hicho kitu na amezungumzia hilo swala. Lakini pia vile vile ABIKubanga bwana amedai kwamba Diamond bwana amekuwa akienda huko mbele, kuna show ndogo ndogo sana, yani kuna show ambazo kwa jinsi Diamond wanavyomzungumzia watu kwamba ni msanii mkubwa hapa Tanzania, kwa status na level ambayo yuko, kustahili kwenda kuperform katika sehemu kama hizo huko nchi za nje, akiwa anadai kwamba ni show ndogo na yupo na wasanii wengi tu katika jukwaa, yani amekutanishwa na wasanii tofauti tofauti wakina Eddy Kenzo na wasanii wengine kibao kutoka huku Afrika. So ABIKubanga bwana amezungumza mambo mengi sana, nataka hapa umsikilize kwanza, maana amezungumza mara kadhaa. Huyu hapa ABIKubanga tuko naye kwenye line.
Mjomba umemteti mpaka sasa hivi ameamua kuwa muongo bana. Anadanganya watu kwamba zile show anazozifanya kule ni show za EP yake na anaitangaza EP yake, wakati zile show ni festival tu kama festival zingine bana, kama Koma Concert au Fiesta au vipi bana. Sasa anadanganya mashabiki zake kwamba zile show ni show sijui za foa foa sijui wakati sio vitu vya kweli basi tunajua zile show au mpaka tuliandaa tunajua au vipi bana, Eddy Kenzo yupo kwenye zile show au vipi bana, yule nani Innoss'B yupo kwenye zile show au vipi bana. Sasa anadanganya watu kwamba zile show, wewe mlimani tu penyewe pana kushinda kujaza mpaka ugae kadi utaweza kujaza kwenye vile viwanja bana. Acha kudanganya mashabiki zako wewe. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hayo yalikuwa ni maneno ya ABIKubanga, lakini ABIKubanga bwana hakuishia hapo, akaendelea kuzungumza mambo mengine. Tuko naye hapa tena kwenye line, nataka umsikilize tena vitu vingine ambavyo ABIKubanga amevizungumza kuhusiana na Diamond Platinumz na swala zima la watu walikuwa wakimcriticize sana Harmonize na kumpandisha Diamond. Sasa alikuwa tena ABIKubanga hapa na mambo mengine ya kuzungumza, hebu tumsikilize kidogo.
Wanasemaga usiolijua bana ni sawasawa na usiku wa kiza bana. Maana utamsikia mtu, oh, mimi siowi mpaka nipate pesa. Na Mwenyezi Mungu naye anasema sikupi pesa mpaka uoe. Kwa hiyo vita inakuwa ni kubwa mzee wangu. Oya, wanasemaga nyani aoni kundule. Maana kumbuka Konde Boy walikuwa wanamsema sana na zile club tour bana, kama msanii mkubwa afanye show viwanjani sijui nini na nini. Haya, leo hii Sadala anaenda kufanya show kwenye kiklabu kile pale kidogo dogo tu, kwa nini asiende CCM Kirumba? Na ile klabu wenyewe wanaipenda bila hata kuja msanii, huwa inajazaga tu ile klabu automatically. Sasa Sadala anaenda kupiga pale, afu amwekea na bango la Champions League huko nyuma. Kwa hiyo watu wataenda pale kwa sababu ya kwenda kuangalia fainali ya Champions League, sio kwa sababu ya kumfuata Sadala au vipi? Haya bwana, baadaye.
Yeah, so hayo pia yalikuwa ni maneno ya ABIKubanga, lakini video hiyo sasa ni kwamba kuishia hapo, akasindikiza na caption ambayo inasomeka kwamba Harmonize amefanya show bila ya kuwa na kitu chochote na akajaza, lakini ndugu yenu biashara yake imeisha mpaka anashindwa mpaka anasaidiwa na fainali za UEFA. Inasikitisha sana. Na siku hiyo kuna mechi ya Simba na Yanga, yani wanavizia Watakaotoka uwanjani wapitie pale, huu ni muda wa tembo, hakuna namna. Naam, hayo ni maneno ya ABIKUBANGA kuhusiana na hilo swala. Kuna mtu hapa amekuja kuna comment hapa, by the way, kuna comment nyingi tu. Kwa mfano, kuna mtu hapa amesema kwamba hapa anaitwa Isla Bravo anasema kwamba bwana Tembo ndio nani, kwani mbona sisi hatumjui Diamond? Okay, kuna mtu hapa anaitwa amesema kwamba bwana Diamond ni star, star ni star tu, unaweza uwezi ukamfananisha na Makonde. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana mlipeni pesa yake hichi baba. Kuna mtu amesema bwana kiukweli ungejua ni jinsi gani ile sehemu inavyopendwa na kuheshimika usingeongea ushamba wako. CCM Kirumba kiingilio ni 5,000 tu. Huyo anakwenda kwa jina la Abela Dorot. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Luck TZ4 anasema bwana alafu umesema ukweli ujue. Okay, huyo amekuja kusupport. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli kichwa sasa hicho kulikoni, wanaitwa Mr Testimony amekuja kuandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kiukweli msanii wako kaahirisha show. Anasema una la kusema kwa hilo. Inasemekana kwamba msanii wa yani Harmonize ameahirisha show, lakini kuna mtu hapa anaitwa Neigwa amesema kwamba bwana anasema kwamba bwana wasanii wenu mbona hawasikiki? Imani Magenda anasema kwamba wewe nawe okay. Kuna mtu mwingine amecheka sana akasema haya poa, hamna noma baadaye. Kuna baadhi ya watu wameweka mitusi mizito mizito, lakini kuna jamaa hapa anakwenda kwa jina la Gavana Raga anasema kiukweli msanii wako kaahirisha show yake huko, umesikia? Kuna mtu anaitwa Ray J Designer underscore amesema alafu ujue Mondi hizo ndio show zake, hata kabla hajatoka alikuwa anafanya show hizo hizo. Huyu hapa anaitwa Louis Joji anasema kwamba bwana wewe ni boya kweli, unapenda kujitoa ufahamu na hicho kichwa. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Montana Mjamaa 17 anasema bwana kiukweli utahangaika sana. Kuna mtu mwingine anakwenda kwa jina la Kontawa 6 anasema kwamba bwana hiyo ni business strategy. Anadai kwamba yani hizi show ambazo anazozifanya Diamond sasa hivi ni business strategies ambazo ameamua kuzifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kitu amekilenga. Okay, so hivyo ndivyo watu walivyokuja kureact kuhusiana na hii, lakini pia vile vile watu ni wengi sana wameweka maoni yao hapa, lakini na wewe pia ukiwa kama mdau unaweza ukatuwekea maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Oya, wanasemaga nyani aoni kundule. Maana nakumbuka Konde Boy walikuwa wanamsema sana na zile club tour bana, kama msanii mkubwa afanye show viwanjani sijui nini na nini. Haya, leo hii Sadala anaenda kufanya show kwenye kiklabu kile pale kidogo dogo tu, kwa nini asiende CCM Kirumba? Oya, wanasemaga nyani aoni kundule. Maana nakumbuka Konde Boy walikuwa wanamsema sana na zile club tour bana, kama msanii mkubwa afanye show viwanjani sijui nini na nini. Haya, leo hii Sadala anaenda kufanya show kwenye kiklabu kile pale kidogo dogo tu, kwa nini asiende CCM Kirumba? Na ile klabu wenyewe wanaipenda bila hata kuja msanii, huwa inajazaga tu ile klabu automatically. Sasa Sadala anaenda kupiga pale, afu amwekea na bango la Champions League huko nyuma. Kwa hiyo watu wataenda pale kwa sababu ya kwenda kuangalia fainali ya Champions League, sio kwa sababu ya kumfuata Sadala, au vipi?